Yaani kuhusu hilo swala imeisha kabisa. Na kwa jinsi ninavyopendelea maokoto, sitogeuka nyuma hata mara moja. Nitaangalia mbele mwisho mwisho. Kwa nini niangalie nyuma? Nipoteshe maokoto? Sitoangalia hata mara moja. Sema hakikisha mazingira yawe ya kweli. Hilo swala unalotaka la kuto kuangalia nyuma, mimi nitalifanya mganga.
Aisee, pole sana ndugu yangu. Mkeo tumempima kila aina ya ugonjwa na hatujabahatika kukuta ugonjwa wa aina yoyote. Tumempima kipimo kidogo pamoja na kipimo kikubwa. Tumempima UTI, tumempima HVS, tumempima na BS, tukaja kumpima na Widal test pamoja na body x-ray, yani inamaanisha ultrasound. Lakini hatukubahatika kuona ugonjwa wa aina yoyote pamoja na uvimbe wa aina yoyote ndani ya mwili wake. Ila ndugu yangu, kwa hali hii anaonekana mke wako ni mzima kabisa, hana dalili yoyote kutokana na vipimo tulivyompima. Kwa hiyo unaweza ukaangalia tu inakuwaje au mbadala mwingine, lakini kwa hapa vipimo vyetu vipo sahihi, hatujaona chochote kwa mkeo. Yaani dokta, isije kawa umekosea bwana. Kila nikiamka mke wangu halali kwa amani, kila siku itwayo leo lazima mke wangu alalamike kuhusu tumbo. Sasa wewe inakuwaje kirahisi rahisi uniambie kuwa umempima mke wangu na hujakuta aina yoyote ya ugonjwa? Isije nikawa ndugu yangu umekosea kwenye kumpima, maana madaktari wengine mnaweza mkawa hamna professional kabisa. Umekurupuka tu umetoka huko sijui upo field hapa, afu unataka useme mke wangu haumwi. Acha masiala bwana, hebu niangalizie vizuri bwana. Mke wangu kila siku anahangaika. Na mimi hapa ndo nimeona ni hospitali bora na professional kabisa. Alafu kirahisi rahisi unataka uniambie mke wangu haumwi? Hebu mpime mara pili bwana, hakikisha. Ndugu yangu siwezi kuongopea katika hilo. Alafu isitoshe mimi ni professional katika kazi hii, nina uzoefu nayo na ninajua kipi hasa unachotakiwa kukifanya. Kila kipimo nimempima mkeo, yupo sahihi kabisa, hana uvimbe wala body damage ya aina yoyote katika mwili wake. Nimehakikisha kila kipimo, nimepima taratibu kama ndugu yangu, sijataka kukulia pesa yako. Wewe unasemaje mimi ni mwanafunzi wa field? Hii kazi na uzoefu nayo ndani ya miaka 15. Hebu angalia na maneno yako, yani usifosi ugonjwa wa mke wako uonekane hapa katika vipimo na wakati mke wako anaonekana haumwi. Angalia upande mwingine, sio unaongea ongea maneno kama hayo bwana. Da, sawa dokta, siwezi kukubishia katika hili kwa maana sina ujuzi wala aina yoyote ya fani katika sekta kama hii. Ila dokta, nilikuwa naomba ushauri wako katika hili, maana umekutana na wagonjwa wengi na unajua jinsi ya kuwaendo. Sasa nilikuwa naomba unisaidie, mke wangu nampeleka wapi, sehemu gani naweza nikapata huduma kwa haraka na naweza nikapata mwafaka, maana nimehangaika sana na mke wangu, sijui solution naipata wapi. Yapata mwaka wa pili huyu mke wangu, yeye kila siku akuamka na kulia, kulala na kuhangaika. Yaani dokta, angalau unanisaidiaje? Mimi ni kama ndugu yako, afu isitoshe ni mwanaume mwenzio.
Mme wangu, kishundu kinaniuma. Eti kishundu, tumbo linaniuma mme wangu.
Si unaona, yani kabla hata kutoka kwenye ofisi yako umemsikia kabisa kwa masikio yako yote mawili mke wangu akilalamika kuhusu tumbo, alafu na wewe umempima unasema kabisa hana ugonjwa. Angalia dokta ananisaidiaje katika hilo. Yaani I say, ndugu yangu inaonekana una mtihani mkubwa sana. Sasa kwa ushauri wangu mimi naona ungejaribu kwa upande wa pili, maana ukisema utegemee tu hospitali haitofanikisha. Kama ingekuwa inawezekana ungemchukua mkeo ukaenda naye moja kwa moja ukatafuta hata upande wa pili kwa waganga. Waganga wapo wengi, ingawa waganga wenyewe nao hawaeleweki siku hizi. Fanya hivyo ndugu yangu, unaweza ukapata mwafaka. Tofauti na hapo kusema usubiri kuhangaika kwenye hospitali, itakuwa ngumu sana kupata mwafaka. Yaani asante sana ndugu yangu kwa ushauri wako ulionipatia. Sikuwahi kukata siku moja kufikiria kwa niende kwa mganga nikatafute njia ya mwafaka. Mimi siku zote nilikuwa nahangaika kwenda hospitali kutafuta mbadala. Ila ni wazo zuri sana mganga, itabidi eti mganga. Ni wazo zuri sana daktari, ushanichanganya, mafaili yangu yamekuwa overless. Inabidi kweli nifanye hivyo, nimchukue mke wangu niende kwa mganga. Ingawa waganga wenyewe nao siku hizi hawaeleweki. Waganga siku hizi matapeli. Mganga anajirekodi, anaomba gift TikTok. Kweli? Waganga hawaeleweki kabisa. Yaani hapa ni kubahatisha bahatisha tu. Yaani da, ila itabidi nifanye hivyo. Ndiyo ni kubahatisha kabisa ndugu yangu. Ila kumbe nao umeona, mimi jana nimeingia TikTok online, kuna mganga nimemuona analalamika atumiwe gift. Hivi kweli hao ni waganga au matapeli? Mganga kabisa anaomba atumiwe gift. Wanaona kabisa utapeli kabisa ndo akutufanyia sisi. Ila ni kubahatisha ndugu yangu, fanya hivyo, hamna namna.
Waiter. Jamani waiter. Naomba uniongeze whisky tatu hapa pamoja na togwa. Yaani hapa mimi nahisi kuchanganyikiwa akili zangu zote. Yaani sielewi jamani. Jamani yataniua mimi, haya yataniua. Kweli je, Melody hajakosea. Jamani, hebu niongezee hapa nahisi nichangamshe kichwa. Yaani kila nikikaa peke yangu akili haipo sawa. Na mama kuja hapa nilewe, akili yangu labda nahisi itakuwa sawa.
Ulofa wewe, mwenzio alambisha mbongo mwingine huko, ukae unalialia hapa, uoni kama yanakuumiza? Utakunywa pombe hadi kiasi gani? Wewe kazi kuagiza pombe, umekunywa muda mrefu hadi sasa hivi bado hazijakuchukua tu. Uoni kama unajitafutia matatizo mengine? Unaweza ukafa hapa. Mwenzio analanzisha mbongo mwingine huko, wewe unakaa unalialia hapa. Hebu jikaze, unaweza ukapata mwingine. Kwani aliyekuumiza ni nani huyo? Si uangalie mbadala mwingine, usije ukajiua hapa. Yaani kwa jinsi moyo wangu unavyojisikia, mimi hata nikifa sawa, sina umuhimu katika dunia hii. Ameniacha mimi jamani. Ameniacha mimi, moyo unaniuma hapa. Yaani sijui sura yangu naipeleka wapi. Yule mwanaume ndio akuniacha mimi. Anajua ni kiasi gani ninavyompenda. Yaani kama kuloga mimi nitaloga. Haiwezekani mimi yule niache mimi jamani. Mbongo ndo naipoteza hivi hivi. Yaani anajua alivyokuwa ananinogesha, alafu kirahisi rahisi tu mimi nikubali kumpoteza. Haiwezekani, nitafanya lolote nimrudishe. Yaani wenzee Waswahili wanasema hivi, penzi ni kidonda, ukishiriki utakonda. Sasa wewe angaika ukonde kwa ajili ya mtu mmoja, na wakati mbunyeto zimejaa kibao mtaani, kwa nini uhangaike na mbongo moja? Wewe acha upumbavu, acha ulofa wewe. Hangaika hangaika kutafuta kipande cha mongo kingine uishi nacho. Wewe unahangaika na mbongo moja, utapoteza muda wako bure. Alafu kuna falsafa moja inasema hivi, unayemtaka hakutaki, unayemtaka umtaki. Kwa hiyo kuteseka mwanzo mwisho. Kwa hiyo wewe kubaliana na yote, fanya maisha yako. Ila sio kwa mbongo ile jamani. Ina asali au ina memory card ndani mpaka inakupagawisha hivyo. Acha ulofa wewe. Nahisi ina asali, maana sio kwa kuninogesha vile. Ataniua yule jamani. Yaani mimi ndo nishapoteza mbongo jamani. Nishapoteza ulo. Jamani mbongo jamani, mbongo jamani. Pwekacho pwekezo. Yaani wewe umeendekeza umalaya tu. Hauna chochote unachofikiria. Hebu toka hapa kwenye grocery yangu. Usije ukanitafutia matatizo. Unaweza ukanywa hapo ukapitiliza ukafa. Utanipa mimi kesi ya kujibu. Nitatoa wapi? Hebu ondoka hapa. Ushaanza kuniletea majanga yako. Wewe muda wote mbongo mbongo. Hebu toka hapa, mambo ya ushasahau muda mrefu.
Ise bosi, hii idea ni babu kubwa kabisa. Yaani sikutarajia kuwa tutapiga pesa kiasi hiki. Maana siku ya kwanza tuliofungua ofisi ilipita kapa, hakukuwa na mteja kabisa hata mmoja. Lakini leo sijaamini, wamekuja wateja wawili kwa mkupuo, yaani kama tuliwapigia simu. Ujue bosi, kuna muda nilikuwa na kuangalia, yani niliduaa kabisa, nikawa naangalia. Kwa nini ulikuwa unafanya mambo kama yale? Ushaikuwa mganga nini? Maana tumebuni kabisa tu masuala ya uganga, lakini idea unayo kabisa. Umegoogle nini? Yaani ni ujanja ujanja dogo. Mjini hapa ukisema ukae kizembe alafu kizingatia wewe ni wa kiume, watakushika kijambio iko wanaume wenzio. Yaani kwa nini ujilegeze alafu kizingatia wa kiume, mwisho wa siku anakubadilisha jina, wanakuita anti Suma au wanaweza akakuita anti Dula. Kaza dogo mjini hapa, utaliwa siku kiboga. Inabidi uwe mjanja mjanja, ukiwa na mimi inabidi uchangamae, usikae kizembe dogo. Sasa hayo bosi, matusi hayo. Waswahili wanasema penye mtama mwingi usimwage kuku. Kuku waliopo juu ya mtama usimwage wengi. Mtama upi uliopo mwingi usimwage juu ya kuku? Kuku yupi we wa ajabu anayemwaga mtama? Na kwa nini mtama usimwagwe na kuku? Kwani kuku mwenyewe anasemaje? Wewe kuku na mtama mnasemaje kwani? Yaani dogo, siku nyingine usimwage kuku kwa mchele mwingi. Watu watagundua kuwa sisi sio waganga. Inabidi uwe makini. Samani bosi wangu, nimejisahau kidogo. Ila bosi, hiyo methali uliyoiongea hapo sijawahi kuisikia kabisa masikioni mwangu. Mimi najua methali inasema hivi, penye kuku wengi usimwage mtama. Sasa na wewe bosi, nahisi una kaubwegele, una kachembechembe kamavi kwenye kishundu. Sasa inakuwaje unaongea methali kama hiyo? Umechanganikiwa au methali hiyo ni mpya? Yaani mchele na kuku, kuku na mchele. Mchele kupi wa ajabu mbele ya kuku? Kwani kuku na mchele wa ajabu ndio kuku? Wewe nahisi umenielewa. Siku nyingine nikiona unamwaga kuku mbele ya mchele, mimi naweza nikakufukuza kwenye kazi yangu. Utaniharibia mishe yangu. Wewe na imani umenielewa. Usijifanye na unakaa ubwegele, unaleta undakundaku dogo. Unanitukana mimi unasema eti kishundu changu kina mavi. Kwani wewe kishundu chako kina nini? Angalia na kauli zako unazoongea. Ujue upo na bosi wako hapo. Naweza nisikupunguzie hela ya aina yoyote ukarudi kapa mtaani kwako. Samani sana bosi wangu, sikumaanisha tukufika huko. Mimi nimeuliza tu kwa maana methali uliyoongea mimi sijawahi kuisikia kabisa masikioni mwangu. Sema bosi, hii sehemu tuliokuja sio salama. Hivi unafikiri wale wateja tuliowahudumia jana
Wakituona sisi tupo hapa tunakula vitu vizuri, tunakula mabaga nini, wataamini kweli kama sisi waganga? Si watatuona kuwa sisi ni matapeli hapa. Tuangalie sehemu nyingine za kukaa. Hii sehemu naona kabisa si salama.